Macho ya nyama, hata macho ya rohoni. Ninajua tunaongea na watu hapa, wengine Chadema, wengine CCM, vyama mbalimbali, lakini mimi siongei kwa habari ya siasa, naongea kama kuhani, mtumishi wa Mungu. Soma neno la Mungu kwenye Biblia kuanzia Mwanzo hadi Ufunuo. Biblia inazungumzia haki. Na hili sehemu yoyote kwenye familia yako, kwenye nchi, ofisini, ili amani iwepo, cha kwanza ni haki. Hakuna amani kama hakuna haki. Ndio maana Mungu anasema haki hufanya nini? Huinua. Anasema haki huinua taifa. Hata kwenye familia yako usipotenda haki, baba kwa mtoto, ukamnyima haki ya kusoma, atapambana na hali yake yeye. Huko mbele Mungu akimfanikisha, hautapata haki kwa mwanao ya kukusaidia, kwa sababu wewe hukumpa haki ya kusoma. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunalo kanisa leo hii lenye ushabiki. Hauwezi kuua mtu ili upate cheo. Hauwezi kuua mtu ili uwe kiongozi. Damu ya mtu ni mbaya. Biblia inasema kuna mtoto wa Sauli alitaka kumuua Daudi, lakini hakufanikiwa. Lakini Biblia inasema familia ya Daudi ikaendelea kuneemeka, familia ya Sauli ikaendelea kudhoofika. Chawa ni watu hatari, na kanisa inashabikia machawa. Daudi aliua. Kuna ndugu fulani walienda kuua ndugu wa Sauli ili wapate nafasi kwa Daudi, sababu walijua ni mfalme, atakuwa mfalme. Wakaenda kumuua yule ndugu, wakaenda kwa Daudi wakawa wanajisifia, tumemuua yule ndugu wa Sauli. Daudi akasema damu ya mtu huyo juu yenu. Daudi akawaua. Sababu chawa anachotaka yeye ni fedha. Umekosea, atakwambia baba, unaupiga mwingi, piga piga. Yeye shida yake ni fedha. Sikiliza, kazi ya kanisa ni kukemea uovu. Kazi ya kanisa ni kukemea uovu. Biblia inasema kwamba karipia, karipia. Hivi kinachoendelea sasa kwenye taifa ni wewe ni kizuri? Wakristo ni kizuri? Unapomuua huyu binti au mtu yoyote, ninapomuua huyu ili nipate nafasi sehemu fulani, damu ya huyu itakuja kwangu hadi kwenye uzao wangu. Tanzania watu wengi hawaelewi habari ya damu, hawaelewi. Unapomzuru mtu hadi wewe unaoshabikia hiyo damu ya mtu itakuwa juu yako. Nakwambia kabisa. Nazungumza na watu ambao mnashabikia vyama hapa. Mimi sio kuna chama chochote. Kinachoendelea juu ya taifa si kizuri, lakini niko madhabahuni na Mungu ameshaniambia kuna mapigo yanakuja, kuna kibao kinageuzwa na Mungu. Wewe utakuja kusikia, masikio yatawasha. Mungu ameshasikia machozi ya watu wengi. Sasa wewe ambao uko mahali hapa ambao unashabikia, ukishabikia mtu ambaye ameuawa, naona kuna mitandao, wengine wa Kristo, sasa nafuu amekufa, nafuu amepotea kwenye mtandao, huyu ni Mkristo. Hiyo damu inakuwa juu yako wewe Mkristo na uzao wako, sababu na wewe ni muuaji. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Je, unaomba? Biblia inasema hivi, kanisa likaomba kwa juhudi ili Petro si aliachiwa kwenye gereza. Biblia inasema kanisa likaomba kwa juhudi. Hivi leo hii kanisa Tanzania liko na umoja? Mimi MKKT, mimi Mroma, mimi Mpentekoste, mimi MTG. Lakini Mungu anasema kanisa likaomba, hakusema dhehebu. Leo hii kanisa letu lina mpasuko. Kuna watu wanajiona huyu mimi nimeokoka, hawajaokoka. Hapo hakuna majibu yatakayopatikana juu ya taifa. Hakuna. Kwa tusiwe washabiki wa mambo. Kazi ya kanisa kwenye uharibifu tutakuwa tukemee. Mimi nasemaje? Silaha hutengenezwa wakati hakuna vita. Vita ikitokea.
Tokea zinafanya nini? Sasa Wakristo wengi kwenye matatizo ndipo tunaomba. Hauwezi kupata majibu. Unatakiwa uombe saa ya utulivu. Omba kwa ajili ya hili taifa. Sikiliza, Mungu ataanza kuondoa watu. Tanzania vita hakuna. Tanzania vita, nakwambia sikiliza mimi, Tanzania vita nini? Mungu wale ambao wameinua mabega, Mungu atawakata. Mungu ataanza kuondoa mmoja mmoja. Utakuja kusikia ataondoa taifa hili. Mungu analipenda kupita maelezo. Ndio maana kila kitu Tanzania kipo. Utaenda taifa lingine utakosa, Tanzania ukija utakuta. Hili taifa Mungu analipenda sana. Sasa kuna watu wanainua mabega, Mungu atayakata. Kuna na kusihi Mkristo, acha kushabikia. Acha kushabikia kwamba muona kwa sababu wa chama chako sijui nini unashabikia, Nafuu amepotezwa, Nafuu amekufa, Nafuu amepotea. Hiyo damu itakutafuna na wewe na uzao wako. Epuka iko kitu. Nyosha mkono wako juu, sema Bwana Yesu, naisogelea madhabahu yako asubuhi ya leo, ibada ya kwanza ya mwezi wa 5. E Bwana, ninaomba rehema, ninaomba toba kwa ajili ya Tanganyika. Ninaomba rehema, ninaomba toba kwa ajili ya Tanganyika. Mungu samehe, tusamehe, tusamehe kila damu inayolia isiyo na hatia. Mungu uliye hai, tusamehe, tusamehe. Mimi ni mtoto wako, sina taifa lingine la kukimbilia zaidi ya Tanganyika, zaidi ya Tanzania. Mungu, naomba rehema kwa damu zote ambazo hazina hatia, hazina hatia, ambazo zinalia juu ya Tanganyika, juu ya Tanzania. E Bwana, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema. Ninakaa kwenye nafasi yangu, ninabomoa kila mamlaka ya giza, tunaangusha mipango yao miovu juu ya taifa hili kwa jina la Yesu. Mipango miovu tunaitengua, kila nyaraka zilizoandikwa kunena mabaya juu ya taifa hili katika jina la Yesu. Baba uliye mwaminifu, tunatengua kila uharibifu juu ya taifa langu, juu ya nchi yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunawainua Watanzania wote, Watanganyika wote juu ya taifa hili, tunawainua kwako. Tunawaombea wanawake wote wa Tanzania, tunawaombea wanaume wote wa Tanzania, tunawaombea wazee wote wa Tanzania, tunawainua watoto wote wa Tanzania katika jina la Yesu. Tunawakabidhi kwako. Damu ya Yesu iwalinde, iwatunze. Tunainua vyama vyote vya siasa juu ya taifa hili. E Bwana, wasema kweli, ukawalinde, ukawalinde na mabaya, wale wote wanaopanga mabaya juu ya watetea haki, wanaotetea haki, wanaosema ukweli juu ya taifa hili, tunawainua kwako. Yesu walinde, Baba walinde, tunza hatua zao, Baba walinde katika jina la Yesu. Damu ya Yesu na wingu lako litembee pamoja nao, wale wote wanaotakia mema nchi yetu, wanaotakia mema taifa letu. Ee Yesu, uwalinde, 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 uwalinde kwa jina la Yesu. Yesu walinde kwa jina la Yesu, uwainue katika jina la Yesu. Tunatubu kwa ajili ya maaskofu, tunatubu kwa ajili ya wachungaji na watumishi wote wa Tanzania katika jina la Yesu. Ee Bwana, tunatamka amani juu ya mikoa yote ya Tanzania. Tunatamka amani. Yoyote anapanga mabaya juu ya taifa hili tunamfuta kwenye anga Tanzania, tunamfuta kwenye ardhi ya Tanzania. Yoyote anayepanga mabaya, waliopanga mabaya juu ya taifa hili tunawafuta kwenye uso wa dunia, tunawafuta kwenye ardhi ya Tanzania, tunawafuta kwenye anga Juu ya taifa letu. Umetupa mwaka 25 ni kwa neema yako. Tunakabidhi yote chini ya kontrol ya Roho Mtakatifu. Utulinde, ututunze, tuingiapo, tutokapo. Kila mpango wa adui juu ya taifa hili hautafanikiwa. Tunawainua wote wanaotakia mema taifa hili, vyombo vya ulinzi ambao wanatakia mema taifa hili. Yesu uliye hai, uwalinda kuwatunza katika jina la Yesu Kristo. Tunakabidhi yote chini ya kontrol Mtakatifu kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amen. Chapie Yesu makofi. Ongeza makofi kwa Yesu, haleluya. Ongeza makofi tena, haleluya. Naomba uketi tu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Una amani. Nikusihi tu usiache kuombea taifa lako. Mimi nilifanikiwa kufika nchi baadhi hapa Afrika. Nchi mojawapo ni Burundi. Sijui kama ni hapa niliwaambia. Kule wenzetu hakuna utulivu. Nasikia risasi zinalindima nje na bomu wakapiga tukiwa kanisani. Sisi wa Tanzania tukatoa vichwa kwenye madirisha, tunachungulia nini? Afu wenyeji wote wamelala chini. Sisi tumenyosha mavichwa yetu kwenye madirisha, tunachungulia kuna nini? Wenyeji wote kanisani wamelala chini. Manake nini? Sisi hivyo vitu hatukuzoea, ni watu wa amani. Inawezekana mpira umepasuka, kumbe ni bomu. Kwa tunachungulia kwa sababu sisi si hatujui vitu hivyo. Nchi yetu sina amani. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna wa kuilinda nani nchi yako zaidi ya wewe.